You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibuni tena Biblia.
Angalia kwamba Mwenyezi Mungu.
Na sasa tupate.
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Asante sana ndugu mtazamaji na unayetufuatilia katika vipindi vyetu vizuri na vilivyoratibiwa kwa uzuri kabisa na BW Media. Na siku ya leo tutakuwa tuna lesoni nzuri na ya pekee, na tunakutaka sana utulie nasi, ujifunze nasi ili tuone namna ambavyo Mungu anatamani tujifunze somo lake wiki ya leo. Na somo la leo ni somo la 8. Somo hili ni zuri kidogo, maana nimejaribu kuliingia kwa ndani kuona jinsi ambavyo mwandishi amelitengeneza, jinsi ambavyo amelidadavua na jinsi ambavyo amejaribu kutuondolea utondozi ambao ulikuwa katika vichwa vyetu kwa muktadha wa kwamba kuna uhuru wa kuchagua. Sio tu kuna uhuru wa kuchagua, lakini kuna upendo na majaliwa ya nani? Ya Mungu. Kwa katika kichwa hicho kizuri ambacho huyu mwandishi amekiandika, anatutaka sana sisi tujue kwa nini tunachagua na matokeo ya kuchagua. Lakini pia anataka sana tujue jinsi ambavyo Mungu anatupenda, alafu pia tujue na majaliwa ya Mungu kwetu sisi binadamu. Kwa kuanza nitakukaribisha na tutafungua kwa ombi kutoka kwa Daktari Martin Madu, atatuongoza kwa ombi la kwanza, na baada ya hapo tutaingia kwenye uchambuzi, na Mungu akubariki kuwa pamoja nasi.
Tuombe. Umtakatifu, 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 Mungu uliyetukirimia uzima, na leo tena tumefika mahali hapa kuwa pamoja nasi katika mada hizi tutakapokwenda kuangalizia uhuru wa kuchagua. Upendo wako ukatuongoze tukaweze kutambua mada hizi wakati mwingine zinapokuwa zikichanganya masikioni mwa watazamaji na wafuatiliaji mbalimbali, kawafundishe, kwani neno lako ndiyo kweli. Katika jina lako Yesu, amen.
Amina.
Amen. Nakushukuru sana Daktari Madu kwa kutufungulia kwa ombi. Lakini pia kabla ya kuendelea mbali nitasoma fungu la ukalili kidogo ambalo limetokana na Yohana 16 mstari wa 33, na mwandishi ameliandika kwa uzuri kabisa hapa akisema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haya maneno ni maneno mazuri kabisa ya Yesu Kristo, akituambia sisi ambao bado tupo wapi? Duniani, kwamba tunao dhiki. Na mchambuzi wangu, naomba uchambue hapa utangulizi na ukielezea zaidi neno majaliwa. Majaliwa ni nini, ili ndugu mtazamaji alifahamu, lakini sio tu alifahamu, na jinsi ambavyo linaendana na fungu kuu na somo lote kwa ujumla. Karibu sana ndugu Migisha.
Asante. Somo letu linasema uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Tunapoanza kujifunza tunaona kwamba majaliwa ni neno ambalo linatumika kuonesha utendaji wa Mungu wa hapa duniani, na unavyoweza kutafsiri neno majaliwa inakusaidia wewe kuelewa Mungu anafanya vipi kazi duniani, na kwa baadhi ya watu inawasaidia sana kuelewa nafasi ya Mungu hapa duniani. Baadhi ya watu wanaamini kwamba Mungu yeye anatumia nguvu zake zote kuendesha kila kinachoendesha duniani hapa, na baadhi ya watu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaamua kwamba nani ataokolewa, nani ambaye hataokolewa, na baadhi ya watu wanaamini kwamba kila kinachotokea duniani ni Mungu ndiye huwa anaamua kiwe hivyo. Lakini leo tutakwenda kujifunza kwa umakini kwamba Mungu amempa kila mtu nafasi ya kuchagua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea, si Mungu ameamua yawe hivyo na si Mungu anapenda iwe hivyo, ila kwa sababu mwanadamu amepewa nafasi ya kuchagua, basi kuna wakati anachagua kukosea na anajikuta katika changamoto. Na pia tutajifunza kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anatoa uwezo wa kila kitu kilichopo duniani, kwamba hata uwezo wangu mimi kuongea hapa ni Mungu anayenipatia. Haya ni majaliwa ya Mungu. Lakini Jambo la kuzingatia ni kwamba Mwenyezi Mungu anatujali sana hata tunapokuwa katika changamoto ambazo zimetokana na chaguo zetu wenyewe. Ndiyo sababu katika fungu la Wagalatiya anasema kwamba hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na pointi ya mwisho ambayo tutakomea ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshauandaa mpango makini kabisa ambao mwishoni mwa maisha haya kutakuwa na utawala wa Mungu ambapo kila kinachofanyika kinatii mapenzi ya Mungu. Yaani kule hakutakuwa na dhiki kwa sababu kinachofuatwa ni mapenzi ya Mungu, yaani majaliwa ya Mungu ndiyo yatakayokuwa yakitawala.
Asante sana. Daktari Madu, una cha kuongeza hapo?
Ya kwenye majaliwa ya Mungu, Kiingereza kimetumia neno providence kuelezea majaliwa, na tafsiri ya moja kwa moja ya hiyo neno majaliwa tunaweza kusema ni ujali wa Mungu kwa watu wake, hasa kwa mambo yajayo, kwa maana ya kwamba kule ambako bado mtu hajafika, na ikiwa hajafika, kwa hiyo inatanguliwa na uchaguzi. Ndio maana somo linaanza kusema uhuru wa kuchagua, kisha upendo, kisha majaliwa ya Mungu. Nipende kusema kitu kwamba katika uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu, mtazamaji naomba atambue hivi vitu vitatu, maana tutakwenda kutembea navyo kinaganaga katika masomo haya. Na tunapoweza kutofautisha kati ya majaliwa ya Mungu na nafasi tuliyo nayo ya matokeo tunayochagua, tunaweza kuwa katika mstari salama. Mwandishi anajaribu kugusia kwamba kuna mitazamo kadha wa kadha ambazo watu wamekuwepo nazo, na mitazamo hii wakati mwingine huwa inaathiri uhusiano wetu na Mungu na inaathiri pia uhusiano sisi kwa sisi. Na miongoni mwa mitazamo hiyo ni kwamba majaliwa ya Mungu siku zote waga ni mazuri, na ikiwa ni mazuri basi inakuwaje tunapopitia katika nyakati ngumu, katika changamoto mbalimbali, majaliwa hayo huwa yanakuwa wapi? Na tutakwenda kufahamu kwa undani kabisa. Hivyo mtazamaji, naomba kabla tujazama ndani tuweze kutofautisha tu kwamba uhuru wa kuchagua ndio unatoa matokeo ya yale yatakayotokea pale mbele. Ni kweli kabisa Mungu ni mwenyezi wa yote, anaweza yote, amekwisha panga mpango mzuri, maana mawazo atuwaziayo sisi ni ya mema, ila uchaguzi tunaofanya ndio unaweza kuamua kwamba tutakuwa katika majaliwa ya Mungu yale mazuri aliyotuchagulia, au upendo wake utakuja tena kuturejesha katika majaliwa hayo. Asante.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba tunachokipanda ndicho tunachokivuna.
Sahihi, sahihi kabisa.
Vice versa yake, huwezi kuwekeza shilingi 1000 ukategemea kuvuna 200. Tunatamani uvune zaidi ulichokipanda.
Utavuna ulichokipanda.
Kwa ndugu mtazamaji, utakumbuka kwamba hizi ni fikra tunduizi ambazo hawa watu wetu wanajaribu kukupatia ili na wewe upate fikara ambazo zitakuwezesha kumjua Mungu kwenye ukubwa wake na nini maana ya neno majaliwa. Na Waislamu hutumia neno inshara wakimtaka Mwenyezi Mungu afanye kulingana na majaliwa yake, sio kulingana na mapenzi yangu. Kwa chochote ambacho nimekifanya kwa mapenzi yangu ni kwenda kinyume na majaliwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku inayofuata pale kuna kisa kidogo hiki ndugu yangu Migisha, kinachomuhusu mchungaji kijana akiwafundisha watoto, na kuna mtoto akatoa hoja pale kwamba sasa kama ni majaliwa ya Mungu, je, Mungu alitoa majaliwa mbwa wangu afe? Tuelezee kuna shida gani kwenye majaliwa na matukio yanayotokea? Ni kweli Mungu anaruhusu?
Asante. Awali ya yote tuweze kuelewa lengo la yule mchungaji kijana. Yeye alichokuwa akikifundisha ni ule utawala wa Mungu, uwezo wa Mungu kutawala kila kinachotokea. Na kila kinasema kwamba Yule mwalimu alikuwa anafundisha watoto na alichokuwa akikifundisha ni kwamba Mungu yeye anatawala kila kitu hapa duniani, na hili ndo liliibua swali la yule mwanafunzi kwamba Mungu alikuwepo wakati mbwa wake alipokuwa anakufa. Lakini hili ni swali la watu wengi. Kwenda kuna mtu anajiuliza hapa kwamba Mungu alikuwepo wakati mimi napitia shida zile, au kuna mtu saizi anajiuliza kwamba yani Mungu yuko wakati mimi napitia changamoto hizi, au Mungu alikuwepo wakati anaruhusu wazazi wangu wote wafe na nibaki sina mtu wa kunisomesha. Sasa mwalimu alijaribu kujibu akasema kwamba ni swali gumu, lakini yeye akatumia ule uzoefu wake kujibu kwamba wakati fulani Mungu aliruhusu mbwa wake afe, lakini ile hali aliyoipitia ikamsaidia kupata uzoefu wa kuweza kuhimili kumpoteza bibi yake. Sasa tunaona tena mwandishi akatuongezea kitu kingine kwamba na mtoto naye akamuuliza mwalimu, kwa hiyo Mungu ameruhusu mbwa wangu afe ili kuniandaa
Atakapomuua bibi yangu.
nitakapomuua bibi. Kwa kweli bila shaka huyu mwalimu alipata shida sana kujibu hili swali, lakini mwandishi anatuleta moja kwa moja kwenye hii mada kwamba jambo la kwanza, kila kinachotokea basi ni lazima Mungu anatawala, yaani yeye ana uwezo wa kuzuia matokeo ama kuruhusu yatokee, lakini sio yeye anayepanga nini kitokee, ila mwanadamu amepewa uhuru wa kufanya nini, wa kuchagua. Unaona kwamba sio kila kinachotokea duniani ni Mungu anapenda kitokee vile. Mimi nikupe mfano. Mtu mmoja saizi ameamua kwamba nakwenda kunywa pombe, afu anaendesha chombo cha moto, anaisikia sauti, maana anamwambia kwamba ukilewa usiendeshe chombo cha moto. Yeye anagaili ile sauti, anakwenda anakunywa pombe zake nyingi za kutosha, analewa. Akiwa amelewa anafahamu kabisa kwamba nikiendesha nimelewa naweza nikapata ajali, lakini hajali hata nini, anapanda chombo cha moto, anaendesha, anapata ajali. Je, tutarudi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye hajali kiasi kwamba huyu mtu amepata ajali? Hapana. Kumbuka Mwenyezi Mungu lazima alimsii mara nyingi moyoni kwamba usiendeshe chombo cha moto wakati umelewa, utapata ajali. Kwa hiyo tunatambua kwamba aha, kuna wakati mambo yanatokea mabaya, si kwamba Mungu anapenda, hapana, ila kwa sababu ametupa nafasi ya kuchagua, na tena ametukumbusha mara nyingi kuchagua kilicho chema, lakini kwa sababu mwanadamu amepewa nafasi ya kuchagua, wakati mwingine huchagua kitu kibaya. Lakini kitu cha kuelewa ni kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu uko juu ya yote, maana anaweza akazuia, ndio maana ya kutawala. Lakini kwa sababu upendo hauwezekani kuwepo palipo na shuruti, hivyo huwa anaruhusu tupate malipo ya yale tunayofanya nini, tunayotaka, tunayachagua. Asante
sana. Huyu ni mchambuzi na mbobezi kabisa wa mambo ya kidini akijaribu kukueleza namna ambavyo huyu mchungaji kijana na alivyoweza kuhandle hii situation ya huyu mtoto na kumfundisha vyema. Lakini kuna baadhi ya vitu bado tunaamini sisi wa Kristo. Ni vipi tunavyoviamini kuhusu Mungu na utendaji wa kazi yake kwenye enzi kuu?
Asante. Mungu wetu mwenye enzi kuu ndiye mtawala wa vyote, ndiye mmiliki, anao uwezo juu ya kila kinachotokea. Haijalishi umechagua ukaanguka, matokeo ya uchaguzi bado anaweza kurekebisha. Nikirejelea nyuma, mwenyekiti, mwanzo uliposema kwamba utapata unachokipanda. Kitabu cha Wagalatia imeelezea vizuri hiyo, Wagalatia 6 na lile fungu la 5, naomba nilisome. Wagalatia 6 fungu la 7, la 5 pale tutaanzia nyuma. Twende moja kwa moja kwenye fungu la 7, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kanuni huwa haikinzani. Yaani kanuni huwa haikinzani. Kanuni inasema hautakiwi kuendesha ukiwa umelewa. Ukilewa utapata ajali. Lakini pia kanuni inasema ujali afya yako, maana ukitumia baadhi ya vyakula unaweza kupata maradhi. Kwa hiyo ukitumia vitu ambavyo sio sahihi ukapata matokeo yasiyo sahihi, Hayo inakuwa ni kwako ulichokipanda. Usisingizie kwamba Mungu alikusudia bwana. Majaliwa ya Mungu. Hapana, ila nafasi ya Mungu mwenye enzi kuu itakuja pale ambapo atakuwezesha sasa wewe tena baada ya kuanguka katika uchaguzi mbaya uliouchagua uweze kupata tena kusudi lingine na uweze kurejea. Na nipende kusema kwamba majaliwa ya Mungu, na tunapokuja kusema Mungu wetu mwenye enzi kuu, ni kwamba Mungu huwa kwa mtu yeyote yule anampatia karatasi nyeupe. Yaani maisha ya mwanadamu yanapoanza ni kama karatasi nyeupe. Ni aidha wewe uchore upendezeshe karatasi ile, au uichafue, uvuruge vuruge, au iache kama ilivyo. Sasa utakapoamua kuipendezesha, unaipendezeshaje? Kwa kufanya chaguzi zilizo sahihi. Hato kucholea, hato kupakia rangi katika karatasi hiyo, utaipaka wewe mwenyewe. Lakini utakapokuwa umeichafua, inamaanisha ya kwamba umeamua kufanya vitu ambavyo kimsingi usingevifanya, usingekuwa vile. Na lakini unavyoiacha vile vile, ndipo sasa Mungu atatumia namna ambayo unaweza kupata kitu cha pekee kutokana na kile ambacho umeamua kukifanya. Kwa hiyo Mungu wetu mwenye enzi kuu ni kwamba ni kweli kabisa anatawala na anajua fika kinachoendelea kutokea, ila wakati mwingine kwa yale tunayoyafanya, kwa yale tunayoyapitia, haiondoshi ile nafasi ya matokeo hayo tuweze kuyapata. Unapopata ajali ukawa kilema, kilema kile hakiwezi kuondoka, ila unaweza kumtumainia Mungu kuanzia hapo na maisha mengine yakawa mazuri. Unapoathirika na janga fulani, maradhi ya muda mrefu ya kudumu, hata kama Mungu atakupokea tena, hata kama atakurejesha tena, matokeo yale hayawezi kuondoka, ila utaendelea vile vile. Misiba inapotokea, ni kweli inatokea, maana kila nafsi itaonja mauti, hakuna namna. Ila kwa mfano kwa yule bibi alikuwa ni mzee kwanza, umri wake huenda ulikuwa umefika. Kwa hiyo siye Mungu siye Mungu aliyemuondosha, ila kanuni tu ilibidi
Sawa. Kanuni ya 70 120 imefika,
Imefika akaondoka.
iwe vile.
ikabidi aende. Asante sana, asante sana ndugu mchambuzi na Daktari Martin.
Asante sana.
Na kwenye Zaburi 8, Zaburi 81 mstari wa 11 na 13, 14, ndugu mtazamaji utaenda kusoma pia kwenye Biblia yako. Lakini kwa ufupi tu anasema watu wangu hawakusikiliza sauti yangu. Mungu huyo anasema laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli ingeenenda katika njia zangu, ningewadhili adui zao. Kwa nini? Kwa wepesi. Kumbe majaliwa ya Mungu ni kutuzuia na mambo maovu, ni kutuepusha na madhara ya maadui, ni kutuondoa katika mazingira magumu. Lakini kwa sababu hatusikilizi sauti ya Mungu, tunafanya uchaguzi wetu, kwa matokeo tutayoyapata ni kwa ajili ya uchaguzi tulioamua sisi.
Sahihi.
Nawashukuru sana. Sasa nitaenda na ndugu yangu Migisha, mchambuzi na nguli huyu na mbobezi wa mambo ya kiroho. Mwenyezi. Mwenyezi ni nini na kwa nini tunazungumzia Mwenyezi? Nataka nipate ufafanuzi kidogo ukimuhusu Mungu. Kwa nini Mungu tumuite Mwenyezi na Mwenyezi inawakilisha nini?
Asante. Neno Mwenyezi linamaanisha mwenye uwezo wote, na tunapaswa kuelewa kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo wote. Yaani kila unachokiona kina uwezo hapa duniani wowote ni kwa sababu ya Mungu. Yaani ukiona jua linatoa mwanga basi ni kwa sababu ya Mungu.
Ya Mungu.
Ukiona majani yanaweza kumea ni kwa sababu ya Mungu.
Ya Mungu.
Umeona, ukiona upepo unaweza kupita ukakupuliza wakati fulani ni Mungu.
Naam, naam.
Sasa tuna jambo la pili kwamba tumeshajifunza kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetawala kila kitu, japokuwa huwa anampa mwanadamu nafasi fulani ya kuchagua. Sasa mada katika hili somo lilikuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu anayeweza yote na anayetawala juu ya yote, kuna mambo ambayo hafanyi ama hawezi kufanya. Na ukitaka kuelewa ule mfano, ombi la Kristo pale Gethsemane. Maana ombi la Kristo lilikuwa lina mambo mawili, kwamba anatamani watu waokolewe, lakini anatamani kuepuka kikombe.
Ndio. Linaomba kuepuka kikombe. Kikombe.
Sasa kanuni ya Mungu ni kwamba hawezi kufanya jambo linalojipinga na asili yake. Mwenyezi Mungu alikwisha kuweka mpango wa kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo katika hakukuwa na uwezekano wa kwamba wakati huo umekwisha kikombe na wakati huo huo aokoe wanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo lile ambalo analifanya Mungu ni lile ambalo linapatana na asili yake. Ndiyo sababu aliruhusu mwanaye aangikwe msalabani kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe.
Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo uhuru wa mwanadamu wa kuchagua una upana mrefu, lakini uhuru wa Mungu kufanya kitu kwa mwanadamu una mipaka, kwa sababu haupaswi kuingilia uamuzi wa mwanadamu.
Asante.
Umeona? Lakini mwanadamu anao uwezo mpana, kwa sababu yeye ndiye anao uwezo wa kuchagua ni nini kimpate, ila Mungu afanye nini kwetu haiangalii uwezo wake, hapana, ila inaangalia nini? Uchaguzi wetu. Narudia hapo kwamba Mungu anachokifanya kwetu hakitegemei uwezo wake. Kumbuka uwezo wake yeye hauna kikomo, lakini unategemea na uamuzi wetu.
Upo. Upo. Uchaguzi wetu.
Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia shida, lakini Mungu si kwamba ameshindwa kukusaidia, ila uchaguzi zako hazijamruhusu Mungu kuingilia.
Bado wewe umechagua shida.
Asante.
Wow. Nakushukuru sana. Daktari, umemsikiliza vizuri mchambuzi hapa akimwelezea Mungu kama mwenyezi wa mambo yote, lakini amemalizia kusema kwamba kumbe ingawa yeye ni mwenyezi, ila sisi tunachagiza sana kumfanya asiingilie mambo yetu kwa sababu ya uhuru wa kuchagua.
Naam. Haswa mwenyezi mambo yote. Ila
Ningetaka kupata historia hapa kidogo ili tusipate mashaka kati ya mahusiano ya Mungu kuchagua lililojema kwa wengi na kuacha kuchagua la kumfeva mmoja.
Naam.
Na wakati yeye ni mwenyezi, si anaamua tu ageuze tu kwamba oya, msalabani unaumia,
Wengi wapi?
Achana na huu mchongo.
achana na huo mchongo, nimeshawaokoa hao. Singewezekana? Niambie daktari.
Sahihi kabisa. Ufunuo inatueleza vizuri juu ya uwezo wa Mungu. Hiyo ni Ufunuo sura ile ya 11, sura ya Ufunuo 11 fungu la 17. Mtazamaji atasoma pale, inaeleza vizuri juu ya uwenyezi wa Mungu. Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kufanya chochote kwa wakati wowote anaweza kabisa, yani uwezo huo ni wake, ila kwa kuwa uwezo wote ule ni wake, basi huwa anaacha ule uweza wake alionao uweze kutumika kwa baadaye, ili lengo na azma ya kile ambacho alikusudia akiwa kama mwenyezi kiweze kutimia.
Okay.
Tumepata mfano mzuri kutoka kwa mchambuzi hapo awali juu ya kusudi la Yesu pale msalabani. Mwanzo Mathayo anatuambia kwamba yote yanawezekana kwake yeye, na wakati Yesu yuko pale msalabani anasema ikiwezekana, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Majaliwa. Wow.
Tunarudi kule. Kwa hiyo alivyokuwa anataka Mungu ni kwamba Yesu afe ili sisi tulio wengi, tulio wanadamu tupone.
Sisi tupone. Wow.
Haimaanishi kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuepushia yale yote, kwamba mchukue tu pale papa asife. Hapana, alikuwa na uwezo huo kabisa. Sema kwa kuwa mpango tayari ulikuwepo na ilikuwa kwa ajili ya sisi tulio wengi, hakukuwa na namna, bali aliondoka na uchaguzi ulio mmoja. Na nipende kuongezea kitu fulani hapo, ndugu mwenyekiti, kwamba ni kweli kabisa Mungu huwa anaweza yote na ni muweza wa yote, na enzi yake inadumu milele na milele.
Ndio.
Na wakati nasoma somo hili ikanirudisha nyuma kidogo kipindi nilikuwa na mashaka kwamba, na nilikuwa nikijiuliza maswali ambayo huenda hata kuna mtazamaji anajiuliza kwamba ikiwa anajua yote basi anajua kabisa fulani ataokolewa, fulani hataokolewa, fulani ataenda mbinguni.
Fulani hataokolewa.
Kwa hiyo nikawa naona kwamba ni kazi bure, ni kazi bure haya tunayoyafanya, maana yeye tayari anaweza
Anajua.
Ana watu wake wa kwenda mbinguni.
Na kuna fungu linasema anawajua wazizi hili. Kwamba wewe njoo tu kwenye hili zizi, lakini yeye anawajua na ana namba kabisa ya watakatifu. Kwa hiyo
Ila nikaja kugundua kitu cha pekee sana. Nikaja kugundua kwamba kumbe mapenzi ya Mungu ni kwamba wote waweze kuokolewa, wote tuweze kuokolewa.
Tuokolewe. Ni kweli.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ila sasa tatizo linakuja kwamba je, katika kusudio hilo, katika majaliwa hayo, katika mapenzi hayo, sisi tupo tayari kuweza kupokea ule wokovu?
Oh.
Ndo nikaja kugundua, aha, kumbe utayari wetu sasa ni kuenenda basi katika mpango ule ambao ameutumia ili wokovu uweze kutufikia. Kwa hiyo kwa kujibu swali hilo ni kwamba Mungu hajamcholea mtu kwamba wewe utaenda mbinguni, wewe hautoenda mbinguni.
Wow. Wewe motoni.
Hapana, yeye ni open kwamba watu wote waende mbinguni, ila mpango sasa, namna ya kufika kule itategemea na uamuzi wetu sisi wenyewe.
Okay. Okay.
Tukae kwenye mfumo tuingie mbinguni, tusikae kwenye mfumo tuikose mbingu.
Amen. Amen, amen. Asante sana daktari kwa jinsi ulivyotuelezea kwa undani zaidi kinaga ubaga. Lakini pia nikushukuru na wewe ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia. Ukiangalia mwandishi amemalizia sehemu kwenye Timotheo wa pili 2:13, anasema Mungu hawezi kujikana yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunagundua tu kwamba kwenye vitu ambavyo Mungu ni mweza wa yote, lakini hawezi kujikana. Yeye mwenyewe anajikubali. Kwa kama Mungu mwenyewe anajikubali, hata sisi watoto wa Mungu leo tunatakiwa tufanyaje? Tujikubali.
Jikubali.
Sasa kuna hoja hapa nyingine ya upendo. Huyu Mungu ambaye ni mwenyezi, ambaye anaweza akatwist kidogo binadamu wote tukampenda. Lakini kwenye hoja ya upendo imekaa tofauti na tunavyowaza. Kwamba sasa kama tunamchukia Mungu, si afanye namna, yani atwist tu kidogo, dunia nzima na malaika na shetani wote tumpende. Mchambuzi Migisha, sema neno, kuna nini kwenye Mungu? Kwa nini hawezi kututwist tu sisi tumpende? Yani kwa nini?
Asante. Nikianza kwanza kwa kuzingatia kile ambacho tunakifahamu kama ni amri 10 za Mungu. Zile amri 10 za Mungu, ukisoma hata kwa Kiingereza tu, zinasema you shall not, yani hautafanya. Kwa nini? Yani kwamba ukimfahamu Mungu, haya ambayo anakuzuia usifanye, hautafanya, yani kwa sababu unapenda, si kwa sababu, si kama zinavyoonekana kwamba inaonekana ni command kwamba ni lazima usifanye, lakini ukiweka command manake umetoa upendo. Kwa somo hili mwandishi akalileta hili jambo, anasema kwamba kumpenda Mungu licha ya kuwa Mungu anaweza mambo yote, ila hawezi kumlazimisha mtu kumpenda, kwa sababu kanuni ya upendo hairuhusu kuwa na nini?
Kumpenda.
Shuruti. Ukishaleta shuruti, maana yake umeondoa uhuru wa kufanya nini? Wa kuchagua. Na mpaka sasa bila shaka hata wewe mtazamaji utakuwa umejifunza kwamba ili kuwepo na upendo ni lazima kuwe na uhuru wa kuchagua. Ukiondoa tu uhuru wa kuchagua, umeondoa nini? Upendo. Sasa si wanadamu wote wanaompenda Mungu kwa sababu wamechagua kuto kumpenda.
Ndio.
Na mimi nikawa najiuliza hivi, kinachotenganisha kati ya wanaompenda Mungu na wasiompenda Mungu ni nini? Nikaja kugundua kwamba ni kutokana na wanavyomfahamu. Kuna watu ambao wanamchukia Mungu Na baadhi yao nimekutana na mtu kama huyo ambaye hataki kusikia habari za Mungu, lakini nilivyojaribu kufuatilia hivi ni kwa nini anamchukia Mungu, nikaja kushangaa kwamba kile alichofahamishwa kuhusu Mungu ndicho kinachotengeneza yeye chuki.
Mm. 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 Chuki.
Amchukie.
Mm.
Maana yake kama tulivyoanza mtangulizi kwamba unapotafsiri majaliwa ya Mungu ndivyo inakusaidia kuwa na uhusiano naye.
Mm. Mm.
Yeye katika familia yake amekutana na matatizo mengi, na yale matatizo yamekuwa linked kwa Mungu, kwamba wale waliokuwa wanamtafsiria yale asiyoyaelewa wanamuunganisha matatizo yale na Mungu, kwamba umeona hili Mungu wako hakujali.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa kukua vile akakuwa akiamini huyu Mungu si Mungu wa kumtumainia, sio Mungu mzuri.
Mm. Okay.
Lakini sisi wengine tumekuwa tukionyeshwa majaliwa ya Mungu na ule uzuri wake, tumekuwa tukimpenda na kuona kwamba tukiwa na shida basi hapa ndipo pa kukimbilia.
Mm. Mm.
Mfano mwingine, angalia wazazi wawili, mzazi mmoja ambaye yupo karibu sana na mwanaye, anamletea zawadi, yani ana sura nzuri kwa mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto akiwa na shida ni rahisi kwenda kumweleza shida, lakini vuta picha ya baba fulani mkali, hataki kabisa stori yoyote na mwanaye.
Mm. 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 Ndio.
Mtoto hata akiwa na shida ya kukaribia kufa ni vigumu kwenda kumuona.
Mm.
Changamoto ni nini? Vile anavyomfahamu baba na baba anavyojifunua. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuwezi kumuona uso kwa uso, tunaona matendo yake.
Mm.
Kwa hiyo tunapotafsiriwa matendo yake ndivyo tunasaidia kuelewa kuhusu Mungu.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi hawampendi Mungu kwa sababu wamekuwa na uelewa mbaya kuhusu Mungu. Lakini tumekuja na somo hili kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sisi tupate mema kama alivyoeleza dokta, lakini pia uhuru wa kumpenda ni umetokana na uhuru wa kuchagua, kwamba unaweza kuchagua kumpenda Mungu na unaweza ukachagua kutokumpenda Mungu. Na hata hivyo Mungu ametupa uhuru huu na anaruhusu kuna watu wengine wachague kuto kumpenda tena hata kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini lengo letu sisi ni kumfanya huyu mtazamaji leo aweze kuwa na picha halisi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ondoa picha ya Mungu mkatili, Mungu ambaye hajali, Mungu ambaye ukiwa na shida hajali chochote, lakini tunakuletea picha halisi ya Mungu kwamba ni Mungu mwenye upendo, Mungu anayejali, Mungu mwenye uwezo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Tena pengine una shida ambayo kama ungemuita mara moja angeshaiondoa, ila kwa sababu umemfungia milango hawezi kuingilia uhuru wako.
Mm. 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 Mm.
Chagua leo kumpenda Mwenyezi Mungu, kushirikiana naye. Ni Mungu anayejali, na daima hautahisi huzuni na kupungukiwa kama utaweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza yote.
Mm.
Asante.
Asante sana mchambuzi kwa ulivyomalizia na neno la tumaini, ukiwataka watu wamjue Mungu kwamba Mungu ni Mungu mzuri kabisa na hana hizo shida ambazo wanamuhisi, ila tu chaguzi ndo hazikukaa sawa. Lakini pia kuna mambo ya amri 10 hapa. Ndugu daktari, Mungu amesema kwenye amri 10, lakini pia ametoa option ya uhiari.
Naam.
Tuelezee namna ambavyo haya mambo yanalingana kati ya upendo wa Mungu na uhiari wa binadamu,
Okay. Unampenda Mungu mwenyekiti?
na ndo maana namzungumzia.
Okay. Kumbukumbu la Torati 6:5.
Mm.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Mm. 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 Ndio.
Katika uhiari na katika amri 10 ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, mzizi upo hapa.
Mm. Mm.
Mpende Bwana Mungu wako.
Yes.
Ukinipenda utazishika amri zangu.
Utazishika amri zao. Mm.
Amri zangu si nzito, nira yangu ni nyepesi.
Mm. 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 Ni nyepesi. Mm.
Jifunze kutoka kwangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa ndipo kuna lango la kuingilia katika upendo wa Mungu na kuweza kuzishika na kuzitenda amri za Mungu.
Kwenye upendo huo. Mm. Mm. Mm.
Passcode ni upendo, na upendo inabidi uwe complete.
Ni upendo.
Ameeleza hapo, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote.
Mm. Mm. Kili. Mm. Mm.
Kikikosekana hata kimoja, zile amri 10 hutoboi.
Umepwaya. Mm.
Ila inapokuwepo connection ya hivyo vyote vinne, ndipo utaweza kuona amri za Mungu ni nyepesi na utazifurahia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Zaburi anasema kuitenda sheria yako ni furaha ajabu.
Mm.
Sio mzigo tena mzito. Nipende kusema kwamba katika kumpenda Mungu, kama kweli tunampenda Mungu na tunajua kabisa kwamba Mungu anatupenda na makusudio yake ni mazuri na sisi ni wanaye. Naomba nimwache mtazamaji na nukuu hapa, nitasoma ni kutoka kwa baba mmoja mlezi ambaye katika uzoefu wake wa kulea watu, watoto na nini, alikuja na kitu kama hiki ambacho huenda kikawa na msaada mkubwa sana katika maisha yetu, hasa katika kipindi hiki tunachoangazia juu ya kumpenda Mungu. Anasema kwamba chaguzi, baba sasa huyu aliyekuwa akilea watoto, chaguzi ni kitu cha ajabu sana, kinampatia mtu mapendekezo na mazingira tofauti tofauti, lakini huishia tofauti. Wengine huenda wakaendelea chini katika njia isiyo sahihi pasina kujua kuna njia nyingine. Wakati mwingine si wakati sahihi. Wakati mwingine si wakati sahihi katika maisha ya mtu kufanya uchaguzi sahihi, na haijalishi utahitaji sana kuwarejesha katika njia sahihi, utakumbuka hapana, wanahitaji kuitafuta wao wenyewe.
Ndio.
Wengine haizuru utatikisa na kurekebisha mambo vipi, mwisho wataishia kufanya chaguzi walizozifanya kabla. Hivyo basi, ili vitu vyote viishe vizuri, je, haimaanishi ningerekebisha toka awali na kuandaa njia sahihi watakayoipitia? Anamalizia anasema kwamba hata hivyo, yote 9 10, mzazi daima hutaka kilicho bora na kizuri tu kwa mtoto wake. Je, usingefanya hivyo katika nafasi yangu? Wanadamu wote tu watoto wa Mungu na Mungu ndiye baba yetu. Je, tunampenda? Na ikiwa tunampenda, huwa ameandaa mazuri peke yake, hatamani baya hata moja litupate.
Ndio.
Lakini sasa ili tuweze kuyapata yale mema aliyotuandalia na mazuri aliyotufanyia, hatuna budi kumpenda na kuweza kuenenda katika mpango ambao alikusudia sisi tuweze kupita, yaani kumpenda yeye. Asante.
Asante sana. Na mwandishi akamalizia kwa package ya mwisho pale, ndugu mtazamaji utaiangalia kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kuwapa uhuru wa kuchagua viumbe wake na hajawapa namna yoyote ya kuwazuia wasichague wanachotaka kukifanya, ila msisitizo wa juu ya uchaguzi ni upendo wa nini? Wa hiari. Yaani utoke katika vina vya moyo wako wewe mwenyewe, ujidondoshe chini ya mbawa za nani? Za Mungu, ili basi yale yote ambayo anasema Mungu hasemi uongo, si ndio? Mungu hutoa unapomuomba. Ndio maana lile somo linasema baba anayempenda mtoto hawezi kumpa nyoka akimuomba nini? Samaki. Akimuomba mkate hawezi kumpa nini? Jiwe. Ili Mungu afanye hayo yote, lazima wewe kwanza uchague kumpenda ili hayo yote yatokee. Sasa kuna kitu cha kuchaguliwa tangu awali, hicho ndicho tunazungumza mwanzoni kwamba mbona kama Mungu alishachagua vitu vyake mapema. Yaani wewe unazaliwa, yeye ashaandaa mapito yako. Anajua unakoenda, ndugu Migisha. Anajua Migisha siku moja utadiscuss lesoni, si ndio eh? Na amekupa huo uchaguzi. Tuelezeane hapa kabla tujaenda mapumziko kidogo, tujue haya marekebisho ambayo mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha ni yapi, na kuhusu uchaguzi ambao Mungu ameshauchagua ni uchaguzi upi? Karibu sana Migisha.
Asante. Hapa tunaangalia sasa kwamba Mungu anafahamu yote. Sasa yeye anaweza je, yani kwamba je, Mungu anaweza akafanya chochote yani kurekebisha kwamba mimi anajua kwamba ninapoenda kama nitachagua kitu fulani afu mwisho wa siku nitapotea.
Mwenyezi
Yaani je, Mungu anaweza akaingilia kati pale akabofya tu batoni fulani kwamba ili nisiende kupotea kule?
Ndio swali liko hapa kwamba mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Kitu cha msingi cha kuwa nacho makini ni kwamba kwanza, yaani elewa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu haingilii chaguzi zako, lakini pia katika uhuru wa kuchagua hajaweka chochote cha kukuzuia wewe usifanye nini, usichague mambo mabaya.
Usichague.
Unaweza ukachagua, lakini Mwenyezi Mungu katika njia ni sawa na kusema kwamba mtu fulani amepewa njia mbili za kuchagua, kama unavyoona kwenye picha pale, kuna miguu moja inaonyesha huku, moja inaonyesha huku, na katika kuchagua yule aliyezichua anafahamu kabisa kwamba huyu akichagua njia hii anaweza akapotea, lakini katika ile ile njia ya kupotea huyu mtu ameweka pia ishara za kuonesha kwamba ukitambua tu kama umekosea unaweza ukapita hapa ukarudi kwenye njia sahihi. Yule mtu amefanya vile, si kwamba anakulazimisha wewe kwamba utoke kwenye njia uliopotea, hapana, lakini anakupa uwezekano wa wewe kutoka kwenye njia ile uliopotea na kurudi. Kuna point umezungumza kwamba amezungumza hapa kwamba kuna watu wanaweza wakachagua kupotea afu wakaendelea kwenda kule kule wakijua kwamba ndo njia pekee, lakini Mwenyezi Mungu hata katika ile njia ya kupotea ameweka viashiria ambavyo ukiviona vinakukumbusha kwamba hivi kumbe kuna njia nyingine sahihi, na ukiamua kuifuata unaweza ukafanya nini, ukarudi eneo salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hamzuii mtu yoyote kuchagua njia ya kupotea, lakini jambo la kufurahisha ni kwamba Mwenyezi Mungu anamsaidia yule mtu kwa kutambua kwamba ile njia ni mbaya. Ndio sababu hata sisi tuko hapo tunaonyesha vipindi hivi ili kumsaidia hata baadhi ya mtu ambaye huenda alipo amefanya chaguzi fulani na hajui anatokaje. Mungu anafunua hizi fursa ili huyu mtu aweze kuelewa kwamba kama halipo ni pabaya, je, anaweza akatokaje? Maana ikiwa mtu atafahamu kwamba niko sehemu mbaya, lakini akikosa njia ya kutoka, huyu mtu atakufa pale pale. Lakini Mwenyezi Mungu hataki iwe hivyo. Mwenyezi Mungu licha ya kuwa ametupa uwezo wa kuchagua, lakini tunapochagua mabaya ametupa pia uwezekano wa kutoka kwenye mabaya kurudi kwenye mazuri. Hapo ndio tunazungumzia ile maana halisi ya kwamba mapenzi ya Mungu makamilifu kwanza, lakini na ya kurekebisha. Maana yake ulipokosea, ukitambua kama umekosea na ukaamua kurudi, Mungu anakupa njia ya kurudi na kusahihisha yale mapito mabaya uliyoyapitia.
Asante sana mchambuzi. Daktari, kuhusu kuchaguliwa tangu awali. Karibu.
Asante sana. Kuhusu kuchaguliwa tangu awali, mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha. Umeuliza swali zuri mwanzo ulipokuwa ukianza kwamba anajua kwamba huenda leo ndugu Mgisha yupo hapa, alikuwa tayari akijua hata kabla Mgisha hajazaliwa. Ni kweli kabisa. Sasa haya mapenzi ya Mungu makamilifu na ya kurekebisha ni yapi? Ni kupeleke katika Waefeso 1, utakuwa na mafungu matatu pale. Waefeso 1 fungu la 9 mpaka la 11. Na anaanza anasema, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kitu cha kwanza naomba tutambue kwamba hii siri inayozungumziwa hapa ni mystery, sio secret. Ya secret, japo Kiswahili kinakuwa na tafsiri moja hiyo hiyo moja. Mystery. Mystery ni kitu ambacho ni ngumu kukielezea.
Unakijua lakini
Unakijua ila hakielezeki kirahisi. Na ndiyo mapenzi ya Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu sio kwamba ameyaficha, hapana. Ameyaweka bayana kabisa. Ila sasa wakati mwingine utahitaji ufanye hivi, ufanye hivi mpaka uje kujua mapenzi ya Mungu. Kuna watu mpaka leo bado hawajui mapenzi ya Mungu kwao ni yapi, ama kipi amekusudia kwao waweze kukifanya. Na anaendelea anasema kwamba yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Angalia anavyomalizia, Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Tarudi kwenye swali lako, kwa wale ambao walichaguliwa toka awali, ni kwamba mapenzi ya Mungu makamilifu ni yale ambayo amekusudia na mwanadamu akapita mule mule pasina kwenda pembeni. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu makamilifu. Alikusudia kumuumba mwanadamu ili mwisho wa siku atawale, awe na sura kama yake, aishi milele. Lakini baada ya uchaguzi wa dhambi hakukuwa na namna zaidi ya mapenzi ya kurekebisha ya Mungu ambayo tunaita permissive will. Kuna perfect will ambayo ndiyo mapenzi makamilifu na permissive will. Hii permissive will ni kwamba licha ya kuharibu, yani unazingua katika safari yako, katika uchaguzi wako ambao tumeuongelea, lakini bado Mungu kwa upendo wake anakushape ili tu urudi tena katika mapenzi yake. Ndiyo mapenzi ya kurekebisha. Ila yale makamilifu ni yale ya kwamba na wewe unapita mule mule. Ni wachache sana ambao wametembea mule mule na Mungu, na miongoni mwao ni kina Henoko. Mwisho wa siku alitwaliwa kwenda mbinguni. Ila watu wengi tumekuwa katika mapenzi haya ya kurekebishika, na Mungu katika mapenzi haya ndiyo anaruhusu sasa ule upendo wake uweze kujidhihirisha, licha ya kwamba tuna mess up, tunaharibu, bado tunarudi. Na mwisho kabisa katika hicho kipengele na wale aliowachagua toka awali ni kwamba Warumi ameelezea ile vizuri, ile Warumi 8 kwamba Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao. Labda nisome ni 8:29. Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili. Tangu asili ni ipi? Tangu kuumbwa sasa. Wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili au akawaita, na aliowaita hao akawahesabia haki. Ukirudi pale juu fungu la 28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa katika kusudi lake. Katika asili ilikuwa ni wote tufanyike wana wake, na ndiyo kusudi lake kupitia Yesu Kristo. Lakini sasa kutokana na tatizo la uovu tulioliona katika somo lililopita, ndiyo sababu sasa ya Mungu kufanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Kwa lugha nyepesi, wale ambao wanaendelea kuwa naye hata katika tatizo la uovu, hata katika wanapoharibu katika chaguzi zao, lakini bado wanarudi kwake. Hao ndio Mungu anaendelea kufanya kazi pamoja nao. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba huenda sisi sote hapa hatupo katika mapenzi makamilifu ya Mungu, ila tupo katika mapenzi yenye kurekebisha ya Mungu, mapenzi ya kutuvumilia sisi licha ya kuharibu katika chaguzi zetu, lakini bado anaendelea kufanya kazi kwa kuwa tumempenda. Asante.
Asante sana daktari, asante sana kwa uchambuzi wako mzuri na umenyooka sana ukitutaka tuelewe namna ya kutofautisha kati ya mapenzi ya kurekebisha na mapenzi makamilifu. Na ni nani waliochaguliwa tangu awali? Tumegundua ni sisi tumechaguliwa tangu awali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji mzuri wa kipindi chetu cha lesoni, tutaenda mapumziko kidogo na tutarudi kuendelea na lesoni, na tutaenda kuangalia sasa vitu vya mwisho mwisho ambavyo vinaenda kujenga somo letu kuhusu Kristo ameushinda ulimwengu, na comment mbalimbali ambazo zitatuweka sawa wakati tunamaliza juma hili. Ubarikiwe.
Tunakushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji na ambaye unatufuatilia katika kipindi hiki cha lesoni, na tumerudi kutoka mapumziko sasa. Daktari, karibu sana. Na mchambuzi wangu huyu nguli kabisa wa mambo ya kiroho ndugu Migisha, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Tutamalizia sasa mada inayosema Kristo ameshinda ulimwengu. Lakini kwenye mada hii ambayo inasema Kristo ameshinda ulimwengu, kuna mada ndogo ndogo ambazo zinatutaka sisi tuzidadavue kwa utulivu, na ndugu msikilizaji aone jinsi ambavyo huyu Kristo ameshindaje ulimwengu. Lakini pia kuna kakisa kamuokaji na kuoka na viambatanishi ambavyo tutasema ingredients, si ndio? Vichanganyio vya mkate utokee. Daktari, tupe kwa ufupi na kwa uzuri ni nini tuondoke nacho hapo?
Asante sana. Kristo ameushinda ulimwengu. Nilikuwa nikijihoji ni kwa nini somo hili pia linakuja katikati ya uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Kwa nini Kristo ameushinda ulimwengu ikawe kielelezo pia katika maisha yetu sisi ambao tumo ulimwenguni kwa sasa. Nimrudishe mtazamaji wetu katika fungu kuu ambalo tuliliona pale awali kwamba mpate kuwa na amani ndani yangu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Niruhusu nitumie neno dhiki kama chaguzi ambazo tunazifanya na neno moyo kama tumaini ama upendo kwa Mungu, na mimi nimeushinda ulimwengu kama nafasi sasa ya Kristo na majaliwa ya Mungu. Kristo anahusishwa kwa sababu alipitia maisha halisi ya mwanadamu, na ikiwa alipitia maisha halisi ya mwanadamu, alikutana na adha, alikutana na shida, alikutana na mateso, lakini mwisho wa siku aliweza kuushinda. Hii ikawe picha kwa watu ambao tunamtazamia Kristo kama kielelezo kwetu, ya kwamba ikiwa kuna mtangulizi aliyeweza, kumbe hata sisi tunaweza. Ikiwa kuna mtangulizi aliyefanya lililo kusudi la Baba, aliyejaribiwa na mwovu akamshinda kwa imeandikwa, aliyepata hasira, aliyepata huzuni, aliyepata mateso ya kibinadamu kabisa, aliyekuwa katika hali ya chini, hali ya ufukara, aliyezaliwa katika mazingira duni, alishinda. Kumbe hakuna udhuru wowote wa mwanadamu aliyepo duniani hivi leo ya kuto kushinda, maana tayari kuna kielelezo. Na huenda kama asingekuwepo mtangulizi aliyeshinda, labda haya yote yangekuwa ni propaganda, ila tunao udhihirisho katika Kristo Yesu. Na nipende kumalizia kwa mtazamaji ya kwamba ombi la mwisho ambalo Yesu aliliomba, hakutaka tuondolewe katika tatizo la uovu lililopo duniani, bali alihitaji Mungu aweze kutuhifadhi na mwisho tukaweze kushinda. Hivyo ikiwa majaliwa ya Mungu bado haujagundua kusudi gani la Mungu katika maisha yako, ikiwa umekaa pahala unajiuliza na inakupatia kidogo ukengeufu na mtafakarisho kwamba ni kwa nini inakuwa hivi, lipo tumaini ya kwamba kuna mtangulizi aliyeushinda ulimwengu, na ikiwa aliushinda basi na sisi tunaushinda. Maana licha ya kwamba kuna dhiki, tujipe moyo mkuu, maana kielelezo chetu kilishinda. Asante.
Asante sana Daktari Madu kwa namna ulivyotutanguliza kwenye Kristo ameshinda ulimwengu. Mchambuzi wangu hodari huyu atupitishe kidogo kwenye Yohana 16:33. Ni nini mantiki ya Yesu kuelezea yale kwa wanafunzi wake?
Asante. Yohana 16 lile fungu la 33, Ni fungu ambalo natamani ndugu mtazamaji aweze kulielewa vizuri, maana ni fungu la mwisho la kitabu cha Yohana 16. Nasema kwamba hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Kwa nini? Ulimwenguni mnayo dhiki. Niweke kituo hapa kwanza. Ulimwengu huu umejaa dhiki na Mungu analifahamu hilo. Sasa kuwa na dhiki duniani, je, ni mapenzi ya Mungu? Umeona, hapana. Lakini je, ni kwa nini Mwenyezi Mungu haondoi hizi dhiki? Ni kwa sababu ya tatizo la uovu. Tumesoma somo lile lililopita, na haiwezekani kuondoa dhiki katika ulimwengu ambapo kuna tatizo la nini? La dhambi. Ndiyo sababu somo hili likaja na somo mada ya mwisho kwenye wiki hii kwamba Kristo ameushinda ulimwengu. Maana yake ni kwamba tunapotazamia ondoleo la uovu yani kamilifu, tukio hilo sio katika dunia hii, kwa sababu tunaishi duniani hapa, hata tukawa wakamilifu vipi, bado tutazidi kukumbana na tatizo la uovu. Tutapata shida katika nyakati fulani, tutaugua. Wakati fulani mimi nikawa najiuliza kwamba eti mtumishi wa Mungu labda mchungaji, kumbe naye huwa anaugua. Lakini niliposoma nikagundua kwamba aha, kumbe Eliya ambaye yeye alikuwa anawatibu watu wengi, eti naye aliugua, ni Elisha aliugua akafa. Kagundua kwamba aha, kumbe ulimwengu hapa tunayo dhiki, hata Mungu mwenyewe ametueleza mara nyingi. Na ni kwa nini dhiki hii haiwezi kuondoka? Ni kwa sababu changamoto ya nini? Ya uovu. Lakini hii haiondoi maana kwamba Mwenyezi Mungu hajali, hapana, ila Kristo alituombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana ile fungu linaonyesha kwamba lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hii ndiyo sentensi ambayo kila tukiona uovu tunapaswa kuitazama sana, kwa sababu Kristo kuushinda ulimwengu unatupa hakikisho kwamba katika maisha yajayo hakutakuwa na dhiki hii tunazoziona leo. Kwa hiyo nipende kuhitimisha kwa kusema machache katika somo hilo kwamba ukweli kwamba tunakumbana na mateso na majaribu haimaanishi kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotutakia. Nitaka nisisitize hapo. Mwenyezi Mungu hataki kabisa tupitie changamoto. Wakati fulani tunapoumwa, imani zetu ni wakati zinayumba kwamba kweli Mungu ananipenda, Mungu ananijali kweli. Lakini ukitambua kwamba katika uhalisia Mungu hapendi tuteseke, hata utakapokuwa unateseka hautakuwa na kinyongo ama hautakuwa na kutokumwamini Mungu, ila utaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anatamani sana tuwe na afya njema, tuwe na maisha mazuri, lakini kwa sababu tupo katika ulimwengu wenye dhiki, inakuwa ni vigumu kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji, nipende sana kukusihi kwamba uungane nasi katika safari hii ya kiroho ambapo tunasafiri kupita katika dunia hii. Ni kitambo kwamba maisha haya duniani yatakoma, ya dhiki na shida zitaondolewa. Sasa ni kusihi sana usife moyo kwa shida na taabu unazoona duniani, ni muda kitambo tu zitatoweka. Ikiwa leo haujatoa maisha yako kwa Kristo, toa maisha yako leo, kwa sababu katika maisha yajayo hayatakuwa na dhiki wala taabu. Natamani watakao kuwepo katika mji ule mpya niwe ni mimi pamoja na wewe ndugu mtazamaji. Ingaliko nafasi, njoo leo, kwani Kristo anakuita. Asante.
Asante sana ndugu mchambuzi kwa namna ulivyotuelezea, lakini ningetamani pia ndugu Madu, tuambie tuondoke na kitu gani hapa?
Asante sana. Jambo ambalo natamani sote tuweze kuondoka nalo katika somo zuri ambalo tulikuwa tukiangazia majaliwa ya Mungu yaliyotanguliwa na upendo na uhuru wetu wa kuchagua, ni kwamba majaliwa, makusudio ya Mungu Huwa ni mema, yalikuwa mema, na hataki mtu yeyote apotee, na wala hakuna aliyemkusudia toka awali aupate uzima wa milele na mwingine asiupate. La, majaliwa yake ni kwa ajili ya watu wote ili waweze kuokolewa. Lakini katika maisha yetu ya kila siku, kila tunachokifanya kina mchango mkubwa katika kuyapata na kuenenda sawasawa na majaliwa ya Mungu. Hapo ndipo unakuja uhuru wa kuchagua. Sio shuruti ya kuchagua, ila ni uhuru wa kuchagua. Kumbe upo huru kabisa, haufungwi na mtu yoyote. Na mwisho, upendo unakuja kuhusika katika namna ambayo Mungu aliye mwenyezi, aliye muweza wa yote, hata pale ambapo uhuru huu wa kuchagua tunapoutumia vibaya, bado anafanya mambo ili atusogeze karibu na upendo wake. Si mara zote ataruhusu mateso ya kupate ili iwe funzo, hapana. Wakati mwingine mateso yanatokana na kile ambacho umetangulia kukifanya, lakini katika dhiki, katika mateso unayopitia, anakusogeza karibu, ndipo anafanya mapenzi yenye kurekebisha ili aweze kukupata. Na mwisho kabisa ni kwamba angalia chaguzi unazokuwa ukizifanya. Ikiwa chaguzi hizo hazikusogezi karibu na kusudio la Mungu kwamba wote waokolewe, rudi nyuma, tafakari na jipe tu tumaini, jipe moyo kwamba Mungu ameendelea kushughulika na maisha yetu katika namna ya ajabu sana. Mapenzi yake kwetu hayaepukiki na hayapingiki, na kwayo pekee tutaweza kufikia ile thawabu ambayo alituandalia. Asante.
Asante sana, asante sana daktari kwa mchango wako. Na ndugu mtazamaji, wakati tunafikia mwisho na kumaliza lesoni yetu ya leo, kuna siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa huwa inakuwa na maneno machache ya kutia moyo, lakini yakibeba ujumbe mzito na mkubwa ambao waandishi na watu waliotusaidia kutusogezea huu ujumbe wa Mungu hupendelea tuujue. Na hapo utasoma utagundua kwamba haikuwa bahati mbaya Mungu kuweka mpango wa ukombozi, na Mungu aliona kabla haijatokea. Na hii ikanipelekea kwamba niwaze kwamba binadamu tunafundishwa kuwa marisk taker, risk management, kuforesee vitu vinavyokuja baadaye. Mungu alishafanya. Kwa sisi watoto wake hatutakiwi kuanguka, na kitu kikianguka tuwe tumeshatengeneza mpango wa ukombozi. Kwa sababu sisi tuna imitate, tunalisi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama ni energy, nguvu inatoka kwa Mungu inatuingia sisi, tuvifanye hivyo. Kwa hatutegemei sana kuona mtoto wa Yesu na wewe unapopita kwenye dhiki hauna mpango wa ukombozi. Na mpango wa ukombozi wa dhiki unajulikana ni kuwa na upendo kwa nani? Kwa Mungu. Mpende. Ukishampenda Mungu umeshapata option B ya kutoka kwenye nini? Kwenye dhiki. Kwa dhiki tushajua tutazipata, tunazitokaje? Tunatoka kwa kuwa na upendo kwa nani? Kwa Mungu. Alafu kishakuwa na upendo wa Mungu, usiforce mambo yatokee. Unaacha majaliwa. Haleluya. Unaacha majaliwa sasa ya Mungu yafanye kazi yake. Na ukishaacha ndipo utajua kwa nini ulikuja duniani. Kwa sababu Mungu anasema nalikujua tangu kwenye viuno vya baba yako, na ulivyokuja kuna kazi aliyokupa na wewe unatakiwa uifanye. Tukushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. BW Media tutaendelea kukupatia maneno mazuri na miongozo mizuri ya kujifunza Biblia na kukusogezea kwa ukaribu kabisa namna nzuri ambavyo mwandishi alitamani sisi tujifunze katika somo hili. Yote ni mema, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika video hii, lakini pia kushare kwa watu wengine waweze kumjua Mungu kwa undani na jinsi ambavyo sisi tunajifunza na wao pia wajifunze. Lakini pia kuwa nasi wiki ijayo, inakuja somo lingine zuri na tutatamani ulijue, linalozungumzia pambano la ulimwengu mzima. Lakini pia tutakubariki kwa ombi. Baada ya kukubariki kwa ombi tutaagana. Ndugu Migisha, tufungie kwa ombi.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, asante kwa nafasi hii njema. Tumeketi hapa kujadili kwa ufupi kile ambacho umetamani watu wako tujifunze. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukazidi kutufundisha na mbariki sana mtazamaji ambaye amechukua muda wake kuangalia somo hili, asiwe mtupu, bali kwa yale ambayo ameweza kujifunza yakuze ndani ya moyo wake, yakapate kumsogeza karibu nawe. Wabariki watu wote ambao wamehusika katika kuratibu na kuandaa kipindi hiki. Bariki timu nzima ya BW, bariki pia na wachambuzi ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kuchambua. Mwenyezi Mungu, asiwepo hata mmoja ambaye atafanya kazi yako anahakisha aikose ile raha uliyotuandalia kule mbinguni. Mwenyezi Mungu, tupatie jioni njema tunapoendelea na maandalizi ya kipindi kijacho. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Niwashukuru sana, asanteni sana daktari, asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu awe nanyi. Bye.
BWTV, BWTV.